Nataka kusemaje?
Nisikize, unaona pale? Mimi naenda kuchukua namba.
Anaenda kuomba namba pale.
Naenda kwamba napewa.
Haupewi namba.
Na napewa.
Unataka kuniambia wale pale ni wadangaji? Sio wadangaji.
Mlimani City kuna kila aina ya biashara. Inategemea umekujaje kujaje.
Nenda, nenda, nenda.
Balini.
Haya, fresh mwana. Utatukanwa upewi. Mama, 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 usini anaenda kuomba namba. Atapata namba. Nimesikia Mlimani City jamani kuna biashara nyingi sana. Sasa sijajua ni biashara gani. Anasema anaenda zake kuomba namba. Sasa wale wanavyoonekana. Mama, usiniambie anapata namba. Mama, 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 mama. Oh, yo, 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 yo. Mama, mama, mama. Katoa na simu. Yo. Yo. Amepata namba jamani. Nasikia Mlimani City kuna biashara nyingi. Biashara gani jamani tunatishana mjini? Anacheka mwenyewe. Jamani hapo anamuona amepata bonge la bwana. Jamani, I wish angejua anataka kuchukua na huyo ya huo mwingine. Hapo anajua amepata bonge la bwana. Awe. Hiyo ndo mbaya hiyo.
Nilikwambia nibisha nini?
Bro.
Fresh. Fresh na.
Imekuwaje? Kwani imekuwaje mwana?
Nisikilize.
Umemwambia
Mwambie namba tuna maongezi na wewe. Simple tu. Yaani unajua huku ukija kama hivi na gari ukipaki, uongee maneno mengi. Give me my number. Fresh. Hii hapa anaitwa Hamisa, hii hapa. Nipige.
Hapana.
Nipige.
Jamani.
Unaona sijatumia hii hapa.
Hebu piga, hebu piga, piga. Mama, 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 mama.
Ngoja. Si hapa. Alafu chukua video kule, angalia kule ni simu inayoita na kitochi. Ile pale.
Inaita.
Hello? Nimefeli. Simu yake.
Umepewa ya gari.
Ah, wewe siwezi wewe.
Au umekutana na muuni kubaba beki, umekutana na muuni.
Hii hapa. Uko poa? Mkitoka hapo mnaelekea wapi?
Tunaelekea kanisa.
Ndo maeneo gani?
Hiyo njia kuelekea airport.
Ah, okay.
Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto, okay. Poa, mimi nitakutafuta. Na maongezi na wewe.
Haya, poa.
Poa.
Bana, kama ulishawahi kusikia kwamba maneno watu wakiwa wanakuambia kwamba mjini mipango, basi ndiyo choo hichi ambacho Gladness Kifaluka ameweza kutuonyesha katika siku hii ya leo. Mjini kuna mambo mengi sana na unapaswa uwe makini, yani akili yako inabidi iwe imejichuni kuhakikisha kwamba kile ambacho kimekupeleka mjini basi unakifanya na baada ya hapo unarudi, kwa sababu kama sehemu hii hapa ni Mlimani City. Mlimani City ni sehemu ambayo watu huwa wana biashara nyingi sana. Biashara nyingi sana, nyingine hapo za kujiuza kama unavyoona hapo ni swala tu la kupaki gari. Mwamba mwenyewe anatuonyesha kwamba kuna namna fulani ambayo maisha ya Dar es Salaam yamezidi kuchangamka. Kuna namna kabisa maisha ya Dar es Salaam watu wanazuga kama vile wameenda kufanya manunuzi au wameenda katika sehemu fulani katika eneo hili la Mlimani City, na wenyewe wanajichanganya pale pale. Kwa hiyo kuna watu wana biashara zao za kimwili, wengine wana biashara zao za kawaida. Kwa hiyo ni wewe jinsi utakavyoenda. Ukienda kwa mwendo wako wa kiboss, basi unaokoa pisi bila hata kubishana na mtu. Ukishuka kwenye gari tena ndo balaa zaidi. Watoto wazuri wanapenda watu ambao wana magari, watoto wazuri wanapenda watu ambao ni wasafi, wenye hela, muonekano fulani hivi ambao sio wa kubabaisha babaisha. Kwa hiyo Mwamba amejaribu kutupa mfano wa mambo ambayo yanaendelea mjini mpaka kwa hivi sasa. Gladness kwake imekuwa ni kitu kama vile surprise, kwa sababu haku expect kitu kama hicho, haku expect mambo kama hayo. Ameonyeshwa wazi wazi nini ambacho kinafanyika katika eneo la Mlimani City. Kwa hiyo wewe kama kijana, wewe kama mwamba, hiyo pia ni trick. Unaweza ukachukua hii hapo, vijana wenzangu wa ovyo, mnaweza mkachukua hii hapo kama vile tip. Unafika pale unapaki ndinga hata kama ni ya muuni wako, tena unaopoa nyama, unaenda kula bila hata kujisumbua sana. Baada ya hapo pia kuna effect moja hapo. Ukae ukijua kwamba hivi kama umeenda pale na pesa yako bandia, pia utegemee pia unaweza ukaondoka na Cheni bandia, kwa sababu wengi walioko pale hivi ni watu ambao ni vichaa, yani ni watu ambao wamesha pinda na maisha yamesha wafanya kila kitu, wakaamua sasa okay, bana, ngoja mimi nijitumbukize katika eneo hili. Je, ni ngoja nijaribu bahati yangu, pesa ambazo labda nitazitumia tu katika siku mbili tatu niendeleshe maisha yangu. Kuna shida mbili tatu za hapa nyumbani nitasolve kupitia mwili wangu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unabidi sasa uwe umejichuni na wewe kwamba utegemee kabisa kwamba hichi ninachoenda kukifanya ni pesa bandia naenda kutoa, kwa sababu gari labda kama umetumia gari ya muuni au umetumia gari ya mshikaji wako tu wa karibu, au umemwomba na mwisho wa siku umefika pale, umeenda pale Kipapaa na ukaopoa pisi yako moja kale nzuri imesimama wima mwiba mwendo wa kitone tu. Sasa wewe uwe pia umejipanga, kwa sababu inaweza pia ikakuletea varangati, kwa sababu yule pale hivi ni mtu ambaye ameenda pale kutafuta hela, ameenda kufanya biashara mchana kweupe, jua linawaka. Bana, kama unavyojua joto la Dar lilivyo. Kwa hiyo kuna mitikasi ambayo unabidi sana wewe pia uwe umejipangilia, na huyu ni mmoja kati ya miamba ambao wanajua triki hizi za hapa Mlimani City, na amejaribu kuonyesha wazi kabisa bana, kuna mitindo ya namna hii. Bana, wenzangu mkija huku kuna vitu vya namna hii, usizani kwamba umechukua pisi labda ndo mume, hapana. Hapana, yani sio pisi eti kwamba eti ndo mke alali pale, hapana. Okay kabisa, unajua kwamba hawa ni watu ambao wanafanya biashara na wanagawa namba kwa watu wengi sana. Yani kwa siku unaweza kukuta kwamba washikaji kama watano wamepewa namba au sita mpaka saba, na mwisho wa siku watatu au wanne wote wanajaribu kufosi katika mchakato huo mmoja, shimo hilo hilo moja, kila mtu anajaribu kurusha gololi yake huko huko ndani. Kwa hiyo mikakati, mipango yote hiyo inabidi izingatiwe, sababu vyote kwa pamoja vinaweza pia vikaharibika kabisa, na mwisho wa siku mambo yakaja kuwa mabaya na yakawa ya kutisha, kwa sababu ukijaribu kufuatilia generation kubwa ya sasa hivi wanapenda vitu ambavyo ni vya cheap. Yani wanapenda vitu ambavyo ni vya gharama, lakini kwa hali ambayo ni cheap. Sasa ucheap wao unawafanya wao watumie miili yao kama vile kigezo cha wao kwenda kupata kitu hicho. Mfano unaweza kukupa kwamba nina rafiki yangu mmoja, story moja hapo hii hapo nakupa, na yeye pia ni mtu ambaye anapenda sana vitu vya gharama, lakini mwisho wa siku ameweza kuangukia kwa mwamba ambaye amemzidi, ni sawa na baba yake kabisa. Na ukijaribu kwenda kumwangalia sasa hivi hali yake sio nzuri. Hali yake sio nzuri kabisa, afya yake yani imevurugika huyu dada. Kwa hiyo ni vyema zaidi kwa ndugu zangu, jamaa na marafiki, muwe makini sana kwa hichi kitu ambacho kinaendelea, na sio jambo la kushangaa sana, ni mambo ambayo yameshazoeleka, lakini wewe mwenyewe kama unataka kuwa na future nzuri, kama unataka kuja kuwa na familia ambayo imesimama wima, kwa ni vyema zaidi ukajihadhari. Kuna maeneo ambayo unaweza kuwa umeomba namba ukadhani kwamba umeopoa pisi, kumbe hapana, hapo umeopoa shangingi, umeopoa kibaraka mmoja ambaye atakusumbua sana katika maisha yako, atakutikisa, pressure itakuwa inapanda na kushuka kwa spidi ile ile tena ambayo yani kama vile ngiri akiwa anakimbia mkia ukiwa juu. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukawa unajizatiti zaidi kwa mambo kama haya. Lakini pia mimi niwaambie tu kwamba vijana wenzangu, kuna mambo ambayo ni ya kuzingatia. Kama ukiopoa kama hii, ni vyema zaidi basi ukapiga hata angalau na ndomu, kwa sababu sio watu wa kuaminika. Na kama wenzangu wale wanaoforce nyama nyama, sasa ndio utakapoangukia pua. Wengi wao wanatumia dawa, wengi wao wanatumia vidonge. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.